Chini ya 25 ambao wanakuwa mbele ya askari wanapewa drogi, wanawapatia bangi. Nadhani mlifuata video moja, wale ambao walikamatika Rwanda waliwaonyesha drogi ambao walikuwa wanatumikisha, madawa za kulevya ambao walikuwa wanatumikisha. Ni kusema hizo ndio zinawapatia nguvu ya kupigana. Sasa vijana wetu ambao wanakuwa na miaka chini ya 25 wanapatiwa hizo dawa za kulevya ili waweze wakawapatia motivation ya kupigana vita. Unaona? Ni kusema wao wapiganie nchi, wanapigania pesa na pia hizo drogi ambao wanapata, ndio wanaenda kupigana. Sasa wakati wanakutana na askari wetu ambaye anajua mimi sina njia ingine, ni kukufa ama ni kuishi, alafu ndio naona tunakanyi kila wakati, tunashinda vita kila wakati. Swala ya mwisho ilikuwa kuhusu watangazaji wa habari ambao wako ndani ya insecurity. Nadhani ndugu zangu, tuambie kweli hapa wanafika, wewe ndio ulikuwa kwa mstari ya mbele ya jeshi ya Kongo, na nilisikia hata wakati mmoja ulikuwa kama mnaanza kushauria FARDC, acha kupita hiyo silaha, utaumiza watu, lakini huko hapa siliko. Sasa wakati wewe unakuwa hapa, wengine wataogopa nini? Wataogopa nini? Heritier Baraka nakuwa hapa. Niliona pia Blaise Pepaso Pesa Pepaso Baka naye anakuwa hapa, naye alikuwa hapa mbele kifike, na wengine ambao ninajua hapa. Hata nilipata ndugu zenu, ndugu yetu huyu Umero aliniandikia kwa makonti hapo, ananiita kiongozi, mimi kwa ni security. Hao watu wenu ambao wanaandika kwa Twitter kila mara wananiambia kama wakafika Goma nini mimi namwambia sasa, naambia wewe sio, mimi niko kiongozi wa FTTC. Hakuna mtu ambaye anajulikana kwamba mwanamemba wa chama ambaye anaweza kukutia ndani ya shida. Wewe mfanya habari, fanya kazi yako, na nikifika Goma alafu nataka kuja unioni uniambie nani ambaye ni lakini kitu ambacho nakushauria ni kuweza kufanya kazi yako kama vile mtangazaji wa habari afanye. Kusema unakuwa responsable, unakuwa responsable, unakuwa professionnel na unaequilibre information yako. Wakati ambapo unasikia wanamshitaki hivi, unaisema tulize na sisi nusu, unasema hawa watu wanashtaki hivi, ninyi mnasema nini? Si ndivyo? Hivyo ndio mtangazaji wa habari. Na nikakushauri. Alafu kama kuna kwa wengine ambao wanawaza kwamba wanakuwa na security, ninawatangazia leo mbele ya dunia mzima kwamba waje, tutawapa usalama ambayo inafaa. Maana sisi tunaheshimia kazi ya wajournalist au ambao tunakuwa na Abadilio Kinguruku, mnamjua mtu ambaye alikuwa mtangazaji wa habari Paluku, mnamjua vijana wa hapa na yuko hapo. Ni watu ambao wanaheshimisha kazi yenu ya wajournalist na hawezi wakakubali hata siku moja kwa journalist ambaye anapata shida au ambaye sisi tunasema tunaenda kuua. Hiyo haiwezekani hata siku moja. Ambia wale watu warudi wakuje kufanya kazi yao hapa, na tunataka kwa hii occasion kutangazia mamedia zote loko ambazo zinakuwa hapa. Kunakuwa televizio nzuri, kunakuwa radio nzuri nyingi ambazo zilikuwa zinafanya kazi. Muambie warudi wafungue, watangazie watu habari. Kwa nini wanajificha? Kwa nini wanafunga redio? Kwani wafunga television? Waanze kazi ili kuwatangazie watu habari, vijana, wa mama, wa baba, mbele ya kutoka kwa nyumba asubuhi, wao wanasikia habari, alafu wanatoa habari, inasaidia Patia confidence wakati anataka toka asubuhi akasikia Deilo Kiburuko anapita kwa radio asubuhi, sécurité mimi naenda. Sisi tulikuja kumaliza hiyo shida ambayo mlikuwa nayo hapa. 5h du matin hakuna mtu alikuwa anatoka. Ukaenda lala kwa huko nyumba haujui kama utaamka asubuhi. Sisi tulikuja kumaliza hiyo mambo yote. Kila mtu ajisikia anakuwa huru kufanya kazi yake, kutembea usiku kama vile mchana. Vilabu ambavyo vilikuwa hapa tunataka vianze kazi yao, kila watu wafanye na mkapata shida mtuambie, tutamaliza. Asante.
La propagande du Kinshasa, elle est là. C'est un gouvernement corrompu, un régime corrompu, avec tous les moyens du monde pour propager les mensonges, la manipulation des consorts. Nous, nous parlons du problème, des problèmes congolais. Nous avons nos problèmes congolais et l'AFC le 3 problème des Congolais. En posant cette question, j'aurais bien voulu, malheureusement, on a toujours posé la question de façon tendancieuse. Et c'est la raison pour laquelle on n'a jamais résolu les problèmes. Et nous nous considérons comme faisant partie des causes profondes de la crise. On nous parle de Rwanda. Savez-vous, au Congo, on devait poser la question de savoir combien de pays sont au Congo aujourd'hui. Savez-vous qu'au Congo, il y a les Burundais? Je vous donne le nombre de pays qui sont au Congo. Les Burundais sont au Congo. Les Ougandais sont au Congo. Les Sud-Soudanais sont au Congo vers les Ougandais. On ne parle pas. Je dirais qu'une partie du Congo au niveau de la Tanganyika, nous nous disputons avec les Zambiens. Ils sont là. Les Angolais que nous qualifions aujourd'hui les médiateurs. Nous avons un différend avec eux à Tembo. Ils ont occupé une partie. Pourquoi les journalistes n'en parlent pas? Nous avons au Congo les Sud-Africains. Nous avons les Malawi. Nous avons les Tanzaniens. On nomme les Samidias. On ne pose pas la question. Nous avons encore des forces étrangères négatives, comme les mercenaires. Vous avez vu comment on les a défaits. Un millier de mercenaires européens sont au Congo. Si nous prenons aujourd'hui les contingents qui sont à la MONUSCO, c'est une vingtaine de nationalités. Le Congo est donc aujourd'hui un cocktail de tous ces pays. Et chacun vient pour ses intérêts. Pourquoi on ne voit pas ces pays et toute la campagne au monde entier, on ne parle que du Rwanda? Encore que si ces Rwandais sont là, posez-leur la question. Nous, nous sommes des Congolais. Et tout ça, autant de pays dans un seul pays, parce que le Congo est sans État. TSHISEKEDI a détruit l'armée, il a détruit la police, il a détruit l'administration. Et surtout, il a cannibalisé la justice en l'instrumentalisant. Il a infantilisé toutes les institutions.
Intsinzi TV,